Mpenzi mtazamaji wa IBUN JAZAR TV popote pale ulipo, hawa ni washiriki au ni washindi wawili ambao leo wameitangaza Tanzania baada ya kuibeba bendera ya Tanzania. Hatimaye mshindi wa tatu pamoja na wa kwanza wametokea Tanzania, Tanzania visiwani pamoja na Tanzania bara. Nitaweza kuwahoji maswali mbalimbali ili waweze kuonesha hisia zao na kuwaeleza Watanzania njia gani au kitu gani kimeweza kuwasaidia wao kushinda leo. Tunaanza na mshiriki kutoka Zanzibar. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaitwa nani Sheikh?
Shamis Mwalimu Saidi.
Hongera kwa ushindi.
Asante, asante sana.
Unahisi ni kitu gani kilichokufanya ushinde katika siku ya leo?
Kwa kweli kwanza ni kumwelekea Mungu, halafu na jitihada pia na kuishughulikia Qur'ani kwa malengo ya kwamba inshallah ije iwe muombezi wangu siku ya kiyama inshallah.
Naam. Unawaeleza nini vijana ambao wanaamini wakikutana na Waarabu, Wazungu hawawezi wakashinda?
Hilo haliwezekani kwa kweli, waondoe imani hiyo potofu ya kwamba ukiona Mwarabu, ukimwona mzungu akakutisha, usiangalie hilo, bali elekea kwa Mungu, halafu piga kazi kwa uwezo wa Allah. Mungu huwa kashampanga nani ambaye atampa nafasi, hilo ndio lilobakia tu asu.
Baada ya mashindano kinachofuata kwako ni nini?
Baada ya mashindano linalofuata kwangu kwa kweli, kwanza ni kuleta shukrani kwa Allah, halafu na kuendeleza pia kuishughulikia Qur'ani kifani zaidi
Kila la kheri inshallah.
insha Allah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa IBUN JAZAR TV, tunaye pia mshindi wetu wa kwanza kutoka Tanzania bara, Zakaria Sheha, ambaye kwa namna moja ama nyingine leo ameibuka mshindi. Zakaria, hongera sana.
Asante sana, shukrani.
Wakati unaendelea na michujo, nilitabiri ushindi wako na nilikwambia wewe kwa the way ninavyokuona unashinda na utashinda. Leo ni mashindano mazito sana. Umetumia njia gani? Ni siri gani iliyokufanya ushinde?
Siri ya kwanza ni kumwelekea Mungu zaidi, na Mungu ambapo kanipa taufiki nimeshinda. Hamna mbinu nyingine isipokuwa ndio hiyo hapo, na jitihada basi.
Kwa mara ya kwanza unaweka historia ya Kitanzania baada ya miaka 27. Sheikh Othman Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qurani Tanzania, unamwahidi nini kuelekea mashindano mengine ya kimataifa?
Na mahidi nitafanya vizuri inshallah zaidi hapa kwa uwezo wa Mungu na taufiki yake, kwa sababu bila taufiki ya Mungu huwezi ukafanikiwa, hata asikwambie mtu yoyote.
Shukrani sana, kila la kheri inshallah. Naam, mpenzi mtazamaji, hatuna tena la ziada katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee. Kumbuka ulikuwa nami Hamza Shabani Lusambo tokea tulipoanza mfululizo wa michujo yetu kuanzia Dodoma, Singida, Arusha, na leo tumehitimisha katika ukumbi huu wa Dodoma. Ni mimi Hamza Shabani Lusambo wa IBUN JAZAR TV, lakini kumbuka kumalizika kwa mashindano ni kuanza kwa vipindi vingine endelevu katika channel yetu ya IBUN JAZAR TV. Kila la kheri, bila kumsahau cameraman wangu Babdeo. Asanteni na kwaherini.